Jirani,
Jirani oh, nimekukosea nini? Mimi nawe ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Ugomvi na maneno chuma ulete masengenyo havifai, havifai jirani wewe.
usinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya, havijengi, haipendezi. Leo hivi mala vile, nanipa wasama bule, havijengi, haipendezi.
Ngoma nzito nzito,
Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutengane, wote wa baba mmoja.
wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe? Eti kisa kumpenda yule, chuki zako kwangu ni bure.
Makame! Makame!
Wachukia nini?
Magwaja vipi? Mbona waja tu wavimba watu unaongea hivyo vipi?
Niache nivimbe, nitune mpaka nipasuke. Hivi Makame, kwa nini umeamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi?
Hasara tatizo. Mchereko chafu fanyeje? Wapi kukware?
Haya, umemwambia nini mume wangu?
Mumeo? Mumeo sikumwambia kitu.
Umjui Smudi leo eh?
Ah, kumbe si Mudi. Hasimudi muombea kuhusu deni lako.
Amekulipa? Amekulipa?
Hilo nalo neno hakunilipa.
Sasa umepata faida gani? Hivi Makame, kwa nini unakuwa wewe hauna siri? Mimi najuaga deni ni siri baina ya mtu na mtu. Kilichokufanya umwambie Smudi kitu gani?
Bwana genge langu mimi hapa halina siri. Yoyote ninadai ndio maana mwandika kwa daftari akija na mweleza bayana kwamba ninakudai unipe pesa yangu.
Kwa hiyo ina maana kila anayekuja kukopa hapo namtangaza. Fulani kakopa, fulani kakopa, si ndivyo?
Sina maana hiyo.
Kumbe
Ila naandika ili kumkumbusha kama nandai.
mimi sijakukimbia na mimi najua kama hapa nimekopa. Ukiona hivyo sijapata, ina maana nikipata mimi najua kama wewe unanidai. Sina kuja kulipa.
Lakini Magwaja, hilo mbona si tatizo na tatizo dogo hilo?
Jambo dogo eh? Hilo dogo ndio limenifanya mimi ndoa yangu kuwa hatarini Mpemba. Mbona una kaba wewe?
Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi kuanzia sasa redi nisharifuta. Nimekusamehe kabisa.
Kweli?
Tena amefuta kwa moyo mmoja na kwa daftari nafuta. Shasoma.
Makame bwana. Yaani Makame, asante sana. Yaani leo nimeamini kwamba ule msemi unaosema kutoa ni moyo si utajiri. Makame wewe una moyo sana. Sasa tuachane na hayo bwana. Leo nimekuja ndugu yangu kama kawaida. Nipe nyanya, dagaa na vitu vidogo. Si unajua tena na saizi kibule iko njiani kurudi shule nikamwandalia.
Yaani wewe Magwaja twafuta deni, waingiza deni lingine.
Sasa ile silishafutika ile deni ushalifuta. Si tunaanza na moja.
Kila jambo linaanza na moja. Jambo gani wafikiri anza na mbili?
Bwana niekee bwana, acha masiara.
Asa kuanzia leo hili genge lote lako.
Eh? We. Yaani zile sifa zako sasa nikwambia, yani kila unakopita kwa mtaani. Jamani Makame ana moyo, yule Mpemba ana moyo. Yaani leo ndo nazikubali. We.
Sinakwambia chochote unachotaka muda wote wakati wote njoo chukua, beba uende.
Ah, niekee bwana, muda unaenda.
Haya, wataka nini?
Nimekwambia nyanya, dagaa. Si unajua na vitu vidogo vidogo sio.
Nyanya, dagaa, sema kingine sote na baadaye jioni nipe tabu mie.
Chungu.
Oh, sijui hivi kingine chinkosa mie. Nisema wataka dagaa. Dagaa. Dagaa fungu ngapi?
Fungu moja tu linanitosha eh.
Fungu moja yatosha. Nyanya chungu.
Nyanya chungu, nyanya maji.
Nyanya maji. Kitunguu nacho.
Wewe weka, sina kitunguu.
Tena na kuweka kitunguu kubwa kubwa, unaona? Yaani ni kubwa kuliko yote hapa.
Sasa naambia kubwa kubwa mimi naliona hilo. Acha masiara bwana.
Ngoja kuweka na embe kidogo katoto kwa ugwadi mdomoni.
Haya.
Unajua Magwaja, mimi sina tatizo. Ndio hili genge imejenga kwa ajili ya watoto wa kike. Sawa. Halafu nikwambie kitu Magwaja.
Eh.
Unajua Magwaja wewe mzuri.
Ah.
Yaani Una sura nzuri, una shepu nzuri, hata hiyo rangi yako pia nzuri.
Haya bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, mashallah.
Eh? Ah, kama mtoto wa Zanzibar, mashallah.
Nipe bwana wewe uishi masiala.
Ashika bwana. Ila hivi hapa kama nilivyokuelekeza, ukiona tatizo lolote bwana gengeni njoo usisite, sawa?
Haya.
Yaani mda wote njoo toto. Usiogope, soma.
Haya bwana.
Toto wewe bwana, mimi kila nikikutazama unajua.
Yaani wewe Mpemba uishi masiala. Asante bwana.
Haya bwana, angalia angalia bwana mawe chini huko, sawa?
Haya.
Nami Mola atanipa.
Ngoma nzito, nzito,
Jirani, he,
ngoma nzito, nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito, nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito, nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito, nzito,
jirani,
ngoma nzito, nzito.
Nipe nyanya Mpemba.
Nyanya hamna. Zipo.
Mbona una wasiwasi kwa nini?
Hamna. Ila nyanya si mbovu zitakufaa sijui.
Mbovu tena.
Ila nzima nzima nazo zipo, ila paka za kuchagua chagua kidogo.
Nichagulie bwana, nyanya naona mimi nzuri kwangu hizo.
Nikuchagulie hivyo hivyo. Za shilingi ngapi?
Mpemba upesi bwana, una nini?
Hamna tatizo bwana. Wataka za shilingi ngapi?
Na 300.
Za 300.
Na kitunguu na ndimu.
Na kitunguu na ndimu.
Na ndizi moja.
Ndizi bwana zilivyo zote mbovu hizo zipo.
Nitajipa vyombo munipe. Ona wasiwasi leo.
Si tatizo bwana. Lakini uko nzima.
Naona una wasiwasi mimi mzima kabisa.
Si wasiwasi, na unajua mambo tu yaingiliana.
Sipokee hiyo change mimi. Mbona hela yenyewe mbovu namna hii?
Ngoma nzito, nzito,
majungu hayaishi
ngoma nzito, nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito, nzito,
jirani,
Pesa mbovu hii.
Mbovu kabisa, shukuru mimi.
Asichenji sina, njoo fuate baadaye.
Sawa. Haya, nitakuja baadaye kuifuata change yangu.
mnanipa wasama bule, havijengi, haipendezi.
ngoma nzito, nzito,
Jirani, he,
ngoma nzito, nzito,
nimekukosea nini?
ngoma nzito, nzito,
Majungu hayaishi
ngoma nzito, nzito,
kuniongelea we
ngoma nzito, nzito.
jirani.
Zuu. Afadhali nimekuona.
Umeniona ndio, lakini tumeonana walahi, inatakiwa twende ndani.
Nimetoka zangu huko kutembeza sare, njoo basi nikuonyeshe.
Twende basi ndani.
Mimi siingii ndani bwana, sogea hapa.
Sasa uingie ndani hivyo vipi?
Bwana njoo mimi nikuonyeshe tu hapa, nina haraka zangu mimi.
Basi wewe mambo yako. Haya. Kiwe kila siku masale tu walahi. Haya, hii sale hii ya nani?
Sare hiyo ya mtoto mamangu ndogo anaolewa.
Sikiliza nikwambie. Hii sale wachagua mwenyewe dukani au
Kwa nini unanionaje? Siwezi kuchagua ama?
nakuona mtoto ngai ngai kila siku abadilisha hiki na ukinunua kitu cha ukweli walahi.
Kwa nini si unaniona mwenyewe?
Yaani nakwambiaje? Wala hiyo katika hiyo shughuli. Walahi tutapendeza hatari.
Nakwambia hiyo siku ya siku tuvae tukiwa tumependeza. Yaani kuwazidi wote pale.
Yaani wewe usiseme. Wenzetu kila siku waolewa, mara haolewa huyu, mara haolewa huyu. Haya, sie taolewa lini?
Mma? Bibi we. Siku na sali ukampanga Mwenyezi Mungu ikifika na sisi tutaolewa. Wewe wasiwasi wako nini?
Basi ndio hivyo, mwenzio kuna mvulana nampenda. Yaani unajua kumpenda? Yaani ile kakaa moyoni hatari.
Dhana gani?
Si jirani yetu Maganya?
Oh.
Ushampata?
Nimempata.
Yaani nampenda. Alafu yaani na mwenyewe ananipenda hatari. Yaani hawezi kuishi bila mimi.
Mm.
Ala. Yaani anakwambia kukutana mtoto, yaani mtoto mimi siwezi kuishi bila wewe. Sasa najiuliza, namwambia kwa nini usilete barua basi nyumbani? Ukaja kujitambulisha ili tukaoana.
Sikiza. Sasa uko na haraka gani?
Haraka lazima niwe nayo, he?
Sikiza, mambo mazuri hayahitaji haraka. Eh?
Na ngoja ngoja. Na ngoja ngoja shuga umiza matumbo.
Unapenda ugombanishi, nigombane na mke wangu, na kuona unanyata, uishi kunichunguza, eti nimekula nini, eti nimevaa nini. Lizika na ulicho nacho.
Fadhali baba, nimekuona.
Ah, mama tumekutana hapa, unasemaje mama?
Ah, baba. Nilikuwa nakuletea ile mzigo wako, ile change.
Vizuri, madam tumekutana hapa, nipati kabisa uchenje yenyewe.
Eh. Ah! Nimesahau kwa Mpemba.
Asa mimi unashinda kukuelewa. Sasa ulikuwa unaniletea chenji yangu au ulikuwa unakuja kunipa maelekezo ya hiyo pesa yenyewe?
Mwanangu sisi wazee bwana. Si tukoje, yani mbele nyuma nyuma mbele. Utanisamee babangu.
Basi mamangu, mimi nimeshakusamehe wewe.
Nashukuru mwanangu baba.
Baada umeacha kwa Mpemba, basi hakunshaka.
Ehe.
Mimi nitaipata.
Ah, sawa.
Umesikia mama?
Sawa kabisa.
Ah, asante.
Ah. Simudi.
Na
Samani baba.
bisa mama.
Kuhusu ni mambo yangu vipi?
Ah. Yale mambo ya
Eh. Mhm.
yale mambo yako vizuri.
Eh.
Yako vizuri kabisa.
Kiko sawa eh?
Kile kitu kiko sawa, lakini yanahitaji kidogo nikae chini nikupe maelezo marefu.
Eh?
Usiwe na shaka. Ile ya mje kile kitu kiko shwari kabisa. Mimi ninachokwambia mamangu.
Ah, mwanangu sawa.
Sawa mama. Na mimi sasa hivi kidogo huku mimi nawahi.
Ndio. Ndio.
We mama niache mimi niende. Lakini nikirudi na huku basi moja kwa moja mpaka kwako.
Ndio mwanangu.
Tunakaa chini, tunazungumza na kuyaweka sawa. Sawa mama.
Sawa. Sawa mwanangu.
Asante sana mama.
Aya, wai baba.
Shukrani mama yangu.
Aya.
Nitaka nishangae upite hapa bila kusalimia. Kwa nini na ugomvi na wewe? Asa mbona umefula hivyo?
Siku gani leo?
Leo mimi hata sikumbuki leo ni siku gani. Kama leo ni siku gani?
Tarehe ngapi?
Tarehe naikumbuka. Ni tarehe 15 leo.
Sikiliza wewe, mimi nataka pesa yangu ujue. Usinifanyie masiala.
Kweli Koba, leo ni siku ya kupa pesayo, lakini pesayo sijapata.
Nataka pesa yangu, nitakufanya kitu kibaya ujue. Ujue ninavyohangaika kutafuta pesa yangu mimi. Usinishike. Na nishikashika unanijua mimi. Naondoka. Nikirudi pesa yangu niikute. Unanielewa lakini? Niache bwana wewe.
Nimekuelewa.
Wewe pambana na hali yako jirani,
Ngoma nzito, nzito.
jirani, he,
Ngoma nzito, nzito.
nimekukosea nini?
Ngoma nzito, nzito.
Majungu hayaishi
Ngoma nzito, nzito.
Ah.
kuniongelea.
Nimeshajua. Yaani nishajua kabisa jambo la kuleta lipi. Na mimi nakwambia ukweli. Uko unasikiza maneno ya watu ndugu yangu hapa. Mtaani sasa tuendelea kugombana paka basi. Eh? Washakujaza maneno wewe. Ndio maana haja hivyo. Halafu nikwambie kitu. Watu hawapendi kuona sisi tukiishi pamoja.
Ndio maana wajaza jaza maneno wewe ili hapa ntantushi tafarani. Yashakujaza maneno wewe. Ndio maana unaona wavimba hivyo watuna. Yaani haya maneno tutakujaza. Alafu mimi sitafanya jambo lolote baya. Sasa kaja mwangu msaidia mtumie. Basi mimi ninakosa. Wewe mtu mzima bwana, alafu sisi wanaume ukiambiwa kitu kwanza fikiria, tafakari. Sasa mimi kosa langu lipi? Kumhudumia mtu? Kumhudumia mtu kosa langu? Mimi sina kosa. Ila tu watu wanatendea mimi vibaya. Na haya maneno nakwambia kujaza yote ya uongo, hamna ukweli hata mmoja. Tatizo kumhudumia mtu? Sina kosa mimi.
Makame.
Sio Makame, mimi najua nisingizia tu hao. Yaani hawana wengine zaidi ya kunisingizia.
Makame.
Binadamu wabaya wewe, usipokuwa makini. Binadamu wabaya.
Makame, mimi nimekuja kufuata change yangu hapa. Maneno yote na kutokutoka, maneno ya kazi gani hayo?
Umekuja kudai chenji?
Ndio.
Chenji gani hiyo ndai mimi?
Tena unaambia ukweli kabisa. Kama hakuna namna gani hivi, naambia ukweli kabisa mimi nijue. Nimekuja kufuata change yangu. Aliacha biki ile hapa. Biki ile hajaacha change hapa.
Bikire ndio kaacha chenji. Lakini hakuniambia nikupatie wewe.
Mimi nijuaje kama biki ile ameacha change hapa? Hii ni pesa ya kwangu mimi. Nimempatia biki ile. Baada ya kwenda kufanya shughuli zake, basi change ilibidi anipatie mimi. Ameacha hapa. Na mimi baada ya kutoka na mimi kuna mbili, nikasema mimi kabisa mimi kwa kuwa naelekea hii katika shughuli zangu, basi nitapitia hapa kwa Makame niende nikachukue pesa. Nipatie pesa ya kwangu mwenyewe, nipatie.
Sawa bwana.
Ngoma nzito, nzito.
Kwa hiyo nasema umefuata chenji.
Ndio.
Hamna kitu kingine.
Nipatie bwana change ya kwangu bwana. Lakini tambua kitu kimoja. Ili chunguzi. Hii swala bado haijakwisha.
Sijakwisha?
Ngoma nzito, nzito.
Sinifanyie mabaya, chuki majungu roho mbaya, havijengi, haipendezi. Leo hivi mala vile, mnanipa wasama bule, havijengi, haipendezi.
Ngoma nzito, nzito.
Sisi sote ni Watanzania, kabila letu ni moja, haipaswi tutengane, wote wa baba mmoja.
Wachukia nini wewe? Unaumia nini wewe?
Shikamoo mzee.
Hiyo shikamo yako hainisaidii kitu. Nimekuja kudai ushuru. Ana ile shikamo inasaidia nini kwangu? Kila siku shikamo nasipata ngapi huko barabarani? Kila mtu nikipita huko ananisalimia shikamo shikamo. Nimepata ushuru bwana.
Mimi najua mzee wangu, najua kabisa kama hapa mimi natakiwa hapo kupalipia na ndio maana ofisi yangu hii iko hapa. Sawa bwana. Lakini mimi hali ni ngumu hapa, hata sina kitu kabisa mzee wangu. Kichwa kinauma sana.
Bwana ndogo. Wewe unatafuta matatizo haya. Kila siku nini hapa kudai ushuru na kuja mashiko ya ngapi? Mara ya tatu. Kila nikija hapa ushuru huna, kila leo nasema wewe ni mgonjwa. Mgonjwa wako na mimi na ushuru wangu unanisaidia nini mimi?
Unajua mzee, mimi kichwa kinauma, alafu unapoongea hivyo kwa sauti unapiga kelele, mimi naumia mzee wangu, kichwa kinaniuma mzee. Mimi nitalipa tu ushuru. Umeona bwana?
Kama hutaki matatizo, nilipe ushuru wangu niondoke. Ni mafuata hapa kutaka ushuru, ndio ile kelele yote mapata sauti ya kudai ushuru.
Mimi sijabisha kulipa mzee, hali ni mbaya. Hapa yenyewe nilipata tu hapo jero, nimemtuma bwana mdogo hapo dawa mzee wangu. Kichwa kinauma, hali sio nzuri. Mimi nitalipa tu.
Aha, kwa hiyo maana ile jewa kumpa mtu sawa sawa, ushuru wangu mimi nikakaa hapa kunipa niondoke zangu, ukaona haina maana, ila huko ndio kuna kwa maana sana na huo ugonjwa wako, si ndio? Sasa nimekwambia nisikilize vizuri, haya maelezo yako unasahau sahau siku zote unafanya serikali hii ya kwako. Mimi nafanya mchezo na serikali hii.
Yaani kwa hiyo mzee, kweli kabisa mimi niache hapo kununua dawa nilipe ushuru? Kweli mzee, unaona ni haki kabisa mzee wangu?
Hivi kwa nini unafanya hii serikali kama ya kwako wewe? Kila siku unakuja kule ushuru, biashara unafanya kila siku, kama umekuwa umeuma biashara hiyo, kwa nini unafanya basi? Sungaacha kabisa kama haina faida yoyote. Kwa hiyo unaona bora hiyo lawa kununua, si ndio?
Mimi nitakulipa hela yako.
Unanielewa vizuri? Mimi sitaki matatizo bana.
Basi mimi nakuomba kitu kimoja mzee wangu, sawa? Mimi nitalipa, niunganishe tu deni hapo na kesho mimi nitalipa. Hapa yenyewe mimi namsubiri dogo tu arudi hapa, nataka nifunge hapa nikapumzike nyumbani, kichwa kinauma sana.
Aha, kwa hiyo sasa mnauli kwanza kufunga, si ndio?
Nataka tu nifunge hapa sasa hivi.
Sasa nikusaidie ufunge uondoke. Haya, beba meza yako.
Sasa mzee, sio sasa hivi kwa sababu sinamsubiri bwana mdogo aje, yeye ndo anajua mahali anawekaga hii kabati huko, atabeba tu yeye, hamna shida.
Nishikilishe bwana ndogo. Leo hii shilingi ngapi unadaiwa mara ya tatu, siku ya tatu hii.
Najua.
Uyalipa ushuru unafanya mchezo tu. Unasaidia na serikali, sitaki matatizo.
Kesho mimi nitalipa mzee wangu, siko vizuri bwana.
Nimekueleza hivyo. Nikia kesho hapa nikute hela umeweka hapa ya siku zote hizo. Siku ya nne kesho.
Sawa mzee.
Unanielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Usifanye mchezo bana, hii serikali sio ya kuokota okota kwa kusheshesha kama umatia mfukoni kwako.
Nakuheshimu sana mzee wangu.
Ngoma nzito, nzito.
Jirani,
Ngoma nzito, nzito.
nimekukosea nini?
Ngoma nzito, nzito.
Majungu hayaishi
Ngoma nzito, nzito.
kuniongelea we
Ngoma nzito, nzito.
jirani.
Ewe jirani, jua mimi napenda amani yo, ugomvi wa ndani ewe unakuhusu nini? Ya si uchawi si ndumba, nimepewa
Hapa panapo pamezidi kuwa palefu.
Waenda hapa kuna wazidi uvivu.
Unapenda kweli vyakula hivi wewe? Kaka, nimesahau jambo kukwambia. Mwenzio nina shida.
Wa shida gani wewe?
Nina shida ya pesa.
Wa shida ya pesa?
Ehe.
Wataka kiasi gani?
Nataka kama shilingi 30,000.
Ah.
Naomba nisaidie kakaangu.
Sasa dada, mbona nataka pesa mna nyingi mno hivyo? 30,000 wafanyia nini?
Nina shida nazo.
Wa shida nayo gani?
Shida zangu zote sio mpaka nikwambie wewe.
Dada, kiukweli sasa biashara kwangu moyo. Halafu mimi sipati pesa. So na nzigo. Nzigo wapungua au. Nzigo ulikoja arumbe sasa hivi upo na nai. Kwa hiyo pesa sasa kukupa sina.
Yaani pesa unanyima mimi dadayo. Hata siku moja sijawahi kukuomba pesa. Leo nakuomba pesa unaniambia mimi pesa huna.
We pesa nyingi ninayo wafanyia nini wewe? Kama kura wara wewe, wavaa, choni pia waenda. Pesa yako ya nini shida wewe? Eh?
Ngoma nzito, nzito. Si uchawi si ndumba, nimepewa na Muumba. Ukikesha kwa waganga sitokosa mimi ya.
Unapenda ugombanishi, nigombane na mke wangu, na kuona unanyata, uishi kunichunguza, eti nimekula nini, eti nimevaa nini.